Tulia nini sasa?
Huyu ananizingua.
Tulia. Afu msitaki kunipelekesha mimi kama mtoto mwenzenu, sawa bwana?
Yaani siku utakuja kuamka unajikuta maiti.
Bwana, usinionyeshe kidole.
Ndio nakwambia kabisa, yaani utaamka siku unajikuta maiti.
Subiri kwanza, usinionyeshe kidole. Umesikia?
Ngoja nakuonyesha kidole.
Kwanza wewe mama alikuwa hakupendi wewe.
Wewe kwanza ndio kwa upendo na dingi.
Wewe. Nini?
Wewe dingi alikuwa akupendi, dingi alikuwa ananipenda mimi. Si unaona dingi shababi mwenyewe shababi.
Ndio nakwambiaje? Nini?
Ndio nakusema.
Wewe sikiza nikwambie. Mimi wewe kama mwanamke nishamwambia wewe fanya kazi, wewe fanya kazi.
Mfanya kazi wote nibaki mimi mfanya kazi yote dharau.
Nini?
Unaongea hapa unapiga piga makelele nini?
Ba mdogo.
Kaa pale, hebu inuka kaa pale.
Sogea huko.
Nini?
Kaa hapo hapo.
Kwa nini mnataka nini? Tatizo liko wapi?
Mtu mama alikuwa ampendi.
Bado. Yaani mnaonekana roho zenu mbaya kinoma yani. Yaani nyumba tu inakuja na watoa roho. Mmesema kipupo mkorofi, mmemfukuza kaondoka. Leo hii mmebaki wenyewe bado mnagombana. Ukisikia roho mbaya ndo hiyo. Sio mmelisi kwa nani? Kakangu mimi alikuwa hana roho kama hiyo. Tatizo nini? Basi bora nyumba iuzwe.
Na bora iwe hivyo hivyo.
Bora, kama hivyo bora.
Na iuzwe tu.
Barida.
Au ndio na iuzwe.
Kwa hiyo mmekubaliana nyumba iuzwe.
Iuzwe.
Bora iwe hivyo.
Ah.
Basi bora nyumba iuzwe.
Haina shida.
Sitaki kusikia kelele.
Kila mtu kivyake.
Na hata siku moja nisione unakanyaga kwangu. Baba mdogo njoo masaa 24.
Unanielewa vizuri?
Haina shida.
Nauza nyumba, sitaki hata dawa, sitaki mtu anipe hela. Mimi na maisha yangu. Unanielewa vizuri?
Haina shida.
Na roho mbaya sana.
Yake. Na usikanyaga hata siku moja nyumbani kwangu.
Wewe mimi naenda hela yangu yote naenda kupanga guest na kaa guest na usije kunitembelea guest.
Ah, kaa geti mimi naekeza baa zote na usiku saa 7 moja.
Unizingue.
Ndio nako
Nini?
kanikaba.
Mimi.
Nani? Kwani mkaba mkaba
Kanikaba.
Kienda kanikaba mimi.
mwenzio? Kwani mkaba mwenzio?
Mtu akuonea tu kwa sababu nimezaliwa njiti.
Nyumba inauzwa, nyumba iuzwe.
Kwa sababu inauzwa.
Iuzwe. Ah, ndani yote.
Kwa sababu mama kanizaa njiti ndio ananionea hivi. Mama alikuwa nipiga.
Mmeshakubaliana nyumba inauzwa, nataka nini?
Mimi hapa shuleni niko na lebo nyekundu kwenye shati. Kwa nilikuwa sipigwi na mwalimu. Asante.
Bora nina roho mbaya yenyewe kwa wenyewe. Nina roho mbaya.
Vipi?
Safi za kazi.
Safi mke wangu.
Mbona leo mapema hivi?
Unajua lile neno linatamkwaga uchulo. Unajua uchulo?
Unajua?
Kama mtoto akilia asubuhi basi jioni au kesho yake mtu anakufa. Kilichotokea ni kwamba sinaga hata siku moja mimi mazoea ya kwendaga ofisini na nguo nyeusi. Nimevaa leo, nimekutana na kiza.
Kiza?
Sio kiza cha usiku.
Mbona hivyo?
Nimefukuzwa kazi.
Nini?
Nimefukuzwa kazi na sehemu yenyewe hii hapa hii wameshaniambia hiyo nyumba nako uame kwa sababu hii si nyumba ya ofisi. Ndio maana wametoa muda mimi nipate kuhama. Kwa hiyo natakiwa kuhama hapa. Na hii nyumba mimi si unajua sio ya kwangu. Ila tu nilitafuta trick zile mke wangu mpaka niwe na wewe na tufunge ndoa. Lakini nyumba mimi sio yangu.
Mboto, kwa nini kuniambia ukweli? Si ungeniambia ukweli tu. Mungu wangu, nimeadhirika mimi. Kwa nini usingeniambia toka mapema?
Njoo ndani. Kutimuliwa nimetimuliwa leo. Kwani kutimuliwa si kama kifo tu? Kutimuliwa mtu unaandaliwa. Kule sio kama harusi.
Kwa nini utumie wewe, sikiza kwambie. Kwa nini utumie uongo wa kuniambia kwamba hapa hii nyumba ni yako? Hebu niambie Mboto. Niambie mimi tutakwenda wapi?
Tutakapokwenda sisi mbona kwa hela ya karibuni hapa kuingia guest? Tuna uwezo wa kulipia guest kwa muda kidogo. Kuna vyumba vipo huko. Kuna watu hivi wanavijua jua, kuna vijirojiroji vipo karibuni hapa. Na loji ile bei zao kali. Zipo kuna guest mpaka 3000, 2500.
Hebu niambie mvua hizi. Alafu tunaweka wapi vitu jamani Mboto wewe?
Basi hebu ingia kwa njoo njoo.
Tunaelewana vizuri?
Nimeshakuelewa vizuri sana.
Hayo ndo maisha yenu mliochagua, na mimi sikutaka kumpinga hata mtu huyu.
Mmoja.
Kwa hiyo mnaporudi kwangu mimi mniambie tu, ba mdogo tumetapeliwa. Hiyo mimi hainihusu. Hayo maisha yenu na mmechagua wenyewe. Mmekubali nyumba iuzwe, nyumba imeuzwa. Sasa mkiniambia mmetapeliwa, mimi hiyo sitaki kusikia. Sawa?
Yaani sisi hapa yani kiukweli tulikuwa tunataka tukupe hela. Ila sasa wale jamaa baada ya kwenda kuuza ile nyumba akasemaje, hizi hela mkiwa nazo nyinyi zitalogezewa. Kwa hiyo zipelekeni kwa mganga ili zisomewe. Tukazipeleka kwa mganga zikamwambia pale zilale, alafu kesho asubuhi tuzifuate. Lakini kesho yake asubuhi tulivyoenda tumekuta manyoya. Hamna hela eh.
Kugombana kwenu msije mkapiga mahesabu eti oh, tunaenda kwa ba mdogo kukaa nyumbani kwake, hilo hapa haiwezekane. Mmechagua maisha yenu, mmeona kipupu yafai, mmemfukuza mtoto watu. Sasa hivi mwenzenu na maisha yake. Sasa angalia mwenzenu alivyokuwa na roho mbaya. Akasema kabisa, ba mdogo namba ya simu hii, ukiona ndugu zangu wagee, ila kukaa kwangu mimi hiyo futa.
Naomba tusaidie. Naomba tusaidie namba zake yani.
Toa simu.
Naomba baba mdogo tusaidie.
Andika 0 714 80 6.
0.
Kwa maana hiyo, kama nilivyowaambia ndugu zangu, jisikieni kuwa free. Hapa ni kwenu. Umenisikia? Hapa ni kwenu, karibuni sana. Tugange yajayo, japo hayo yaliyopita mlininyanyasa sana katika nyumba ya mzee, lakini bado mna nafasi ya kuwa karibu na mimi. Mimi ni familia yenu, bado sisi ni kitu kimoja, sawa? Wakati mnakuja nikasema kweli shida si kitu kizuri. Mmezeeka sasa, mmekuwa watu wazima. Nikasema hivi ni vibabu gani vinavyoingia humu ndani? Nikaanza kuwafananisha sasa, ni wewe kuviona wapi? Nikawaangalia nikasema ah, kumbe ni ndugu zangu. Lakini end of the day kwamba maisha yako pale pale na bado tuna struggle katika maisha. Kwa hiyo ipo siku tutakutana sehemu moja, na hii hapa tumekutana tena.
Basi.
Wewe ni free my boy, my boy, my boy. Chekeni, chekeni. Yeah. Nataka nikiwaona hapa muwe katika hali ya amani. Hapa ni freedom. Hapa ni ukombozi. Mpo huru, nyumba ni yangu. Haya ni maisha yangu mimi mwenyewe, sikulisi kwa mtu yoyote. Kwa maana hiyo haya hayawezi kuwa na makelele. Mtaishi vizuri, mtakula milo yote mitatu kuanzia asubuhi, mtakuwa mnapiga breakfast, mtakuwa mnapiga lunch time, mtakuwa mnapiga na amplifier.
Sasa sisi bwana bro mkubwa bwana, sisi tumekusamehe.
So mmenisamehe, mimi nimewasamehe nyinyi.
Tumekusamehe baba.
Tumesameana.
Ya, mlikuwa mnajisikia kula nini leo? Kwanza kabla ya chakula mnataka mnywe kinywaji gani? Mnachokitaka afya zenu zirudi, yani hayo mashavu hayo ya bwebwe hivi, yawe ya kudevela devela kwa chini.
Juisi siku nyingi.
Chochote ambacho tuchagulie tu.
Chochote.
Basi hapa mtapika wenyewe, mtakuwa mnajipikia wenyewe, mnavaa ile apron kama anavalishwaga mtoto mdogo ambaye hapa ina rangi nyeupe. Yaani wenyewe mtajichagua kwamba vitu vyote vipo katika friji, kuna kuku, kuna bata, kuna goti, kuna mbuzi, kuna ng'ombe.
Sote nani juisi ya soda.
Basi juisi ya soda.
Hiyo hiyo.
Yeah, be free, be free, changamkeni.
Oh, all right, right.
Yeah. Hapa ni kwa ndugu yenu bwana, hii yote ni my house. Yani ni big house.
Thank you very much.
Au sio?
Sasa bro.
Tumefeel at home.
Sasa bro.
Yeah, haya ni maisha tu washikaji. Usimdharau wa leo.
Bro.
Wa leo kesho.
Ila huyu anaonekana jinsi kapiga pasi.
Na pale akopata pigagi pasi pale.
Na jinsi alipigwa pasi.
Au sasa mshamba.
Sawa.
Sasa maisha ya umeme yani ndo mpaka pate ile jumba ndo anapiga pasi.
Umeona eh?